Bibi zangu na popote pale mlipo, tafadhali naomba msimame mwapungie mkono. Binamu zangu, tafadhali popote pale mlipo, naomba msimame mwapungie mkono. Bila kuwasahau watu ambao unashirikiana nao kwenye shughuli zetu ndogo ndogo za kutafuta riziki, tafadhali popote pale mlipo, naomba mwapungie mkono. Lakini pia baba zangu wa kiroho wote kwa ujumla wenu, naomba msimame mwapungie mkono. Mimi ni baba wa watoto watatu. Waliokuja mbele yenu ni watoto wawili, lakini wote ni watoto wangu. Ndo hawa mnaona mbele yenu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Sijasikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anatambulika kama Avelina Amon Mawazo. Naenda kumtambulisha mtu muhimu sana kwenye maisha yangu siku ya leo, mtu ambaye ametufanya sisi sote kukusanyika. Baba yangu Mzee Mawazo, na huyo pembeni yake ni mke wake Mrs. Witness Mtaka. Anayefuata ni babangu mkubwa. Salimia watu popote uliposimama. Kaka yangu au msaidizi wangu Mrs. Charles. Lakini pia kama alivyotambulisha mume wangu, ni familia ya mume mmoja, mke mmoja na watoto sana. Tunawapenda walezi wa kiroho popote mlipo. Asanteni.
Avelina ameweza hajaweza? Tumpigie makofi. Na unajua amenibariki kitu kimoja. Wakati mwingine alikuwa akiona kama kuna shida anageuka na mwangalia mume wake kwanza. Hapa nasema nini sasa? Hebu nielekeze. Alafu mume anasema fanya sema hivi. Mama endelea hivyo hivyo. Mungu akaja pole pole kwa Adamu akasema si vyema uishi peke yako. Ngoja uzae mwanamke, alafu wewe mwenyewe utamwita jina. Nikafanywa operation nikiwa nimelala. Nilipofanywa operation, halafu baadaye mwanamke mzuri kuliko wanyama wote duniani. Alafu alipomuona akamwambia, wewe ni mwanamke, utaitwa mwanamke, maana umetoka ndani ya mifupa yangu na nyama zangu. Sasa alianza kuzaa ni mwanamke ni mwanaume? Kwa hiyo mwanangu Amoni, na ungeenda vibaya ningekueleza. Umeenda vizuri sana. Na umwangalie huyo baba. Tunza mama, hicho ni kifaa.